Sina chochote ambacho naweza sema naweza simamisha, bali ni kujua ya kwamba tu ni huruma na rehema zake ndio zinafanya nisimame hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. I would say I'm not worth it, really. Bwana asifiwe. Na it's not that I'm better than anybody else or I'm worthy anything. Bwana asifiwe. Bali najua tu huruma, rehema, hiyo tu ndio inafanya nisimame hapa nikiwa mbele yenu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I think wacha wana wa Bwana tuendelee na kujiachilia kwake. Wacheni tuendelee na kusurrender all unto him. Bwana asifiwe. Kusurrender. Usisurrender hivi tu kidogo, surrender totally. Bwana asifiwe. Surrender we wote kwake. Jiachilie we wote kwake, because hivyo ndivyo anataka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hivyo ndivyo anahitaji na hivyo ndivyo amesema. Bwana asifiwe. Na siku ya leo sitakosa kurudi katika neno wili. Tuliongea na wale tulikuwa hapa Monday, we spoke this message because that's what the Lord wants. Bwana asifiwe. But wacheni tui share, tumenye, kwa sababu hivi ndivyo Bwana anasema na hii ndio message yake kwetu na kwa mioyo zetu. Bwana asifiwe. Wale tulikuwa nao hapa Monday tulishare hili neno, tulishare hii message. But we still have to share it because hivyo ndivyo Bwana anataka. Na hiyo ndio emphasis ama ndio muhuri Baba anaendelea na kupiga ndani ya wateule wake, ndani ya wana wake ambaye tulipo katika hii dunia. Bwana asifiwe. Because Baba anasema anatupenda. Amen. Mungu Baba anasema anakupenda wewe. Amen. Na ni wakati tukumbuke na tuendelee na kukumbuka, mimi nimependwa na Mungu. Hebu jiambie hivyo, mimi nimependwa na Mungu. Bwana asifiwe. Because mara nyingi ni ile sisi huona ni kama tuko upweke. Sisi huangalia dunia, sisi huangalia uzito wa dunia, sisi huangalia yale yanatendeka duniani. Tunasahau ya kwamba kunaye yule ambaye amekupenda, yule ambaye sio mtu. Asubuhi tukaambiwa kuna wale upendana alafu kidogo wameachana. Bwana asifiwe. Huyu ambaye ametupenda sio mtu, hadanganyi. Amen. Sio mtu, hadanganyi. Ni kukupenda, amekupenda na upendo mkuu, upendo wa ajabu. Bwana asifiwe. Na hii jambo wacha ndugu dada ingie kwa roho yako siku ya leo. Hii jambo ndugu dada wacha ipenye ndani ya moyo wako. Anza kuelewa kupendwa na Mungu ni kusema nini. Amen. Because anasema nimependa watu wangu. Bwana asifiwe. Ana emphasize ametupenda. Tukaangalia katika John 3:16, which is a common verse sisi husoma mara nyingi, if you read for me. Bwana asifiwe. Tukaanzia tu hapo because hilo neno tumeisoma mara nyingi katika John 3:16. If we read it. Praise the name of the Lord. John 3:16. What is it telling us?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa maana if you start from 15, what is it saying from 15?
Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
That whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Na Kikuyu nasema nini?
Na ta ũrĩa, sorry.
Anza 15.
Nĩgetha mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agĩe muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake we.
Ehe.
Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe muoyo wa tene na tene.
Bwana asifiwe. No agie moyo wa tene na tene. That whoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Should not perish. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kupotea, hakuna kuisha. Ndakanore akaheo muoyo wa tene na tene. For God loved the world that he gave his only begotten son.
Wewe hata kama ni wewe peke yako ulikuwa duniani, alipeana mwana wake kwa ajili yako. Yes, you. Bwana asifiwe. Wewe ambao unajiangalia unajidharau. Wewe unajipima na unajiangalia, unajipima na watu wengine. Wewe unajiangalia vile wengine wako, ama vile wanakaa, ama vile wanakula, ama wako na nani, ama ni familia ya nani. Unajipima na wao, unajikosa. Bwana asifiwe. You see, this is the problem. Because sisi hujipima na familia fulani, na mtu fulani, na huyu wako na nini, na familia ya huyu iko vipi, na hawa wanakula aje, hawa wanajivaa aje, hawa wanatembea aje. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukijiangalia wewe, ukijipima wewe, unajikosa. Amen. Bwana asifiwe. Ni wewe ananena na wewe. Wewe ambaye unaona uzito, wewe ambaye unaona ni kana kwamba umefika mwisho, ni wewe ananena na wewe. Ya kwamba aliupenda ulimwengu, alikupenda wewe, na ndiye akatuma mwana wake wa pekee. Giving a child, an only child, sio jambo rahisi. Praise the name of the Lord. Kupeana mtoto na mtoto wako wa pekee sio jambo rahisi. Hata kama sio wa pekee, hata kamoja huwezi kubali kupeana. Praise the name of the Lord. Hakika ni nani anaweza sema nitapeana? Si kwa sababu ya dunia ya victory peke yake. Nderutira ndaheana kinyua nĩ ũndũ wa victory. Haleluya. Haiwezekani. Hata kama uko na wangapi. Don't lie to me. Lakini yeye alikuwa na kamoja tu. Na kwa sababu ya wewe akapeana hako kamoja. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya wewe mama, sababu ya wewe mzee, sababu ya wewe kijana na wewe msichana. Haleluya. You. Hebu jiambie mimi. Na usiseme mimi. Sema mimi. Bwana asifiwe. Nataka tuanze kuelewa tukitembea duniani. Mimi nimependwa na Mungu Baba. Amen. Na wakati utatembea duniani ukielewa ni nani huyu ambaye alikupenda, hakika ndugu, dada, utashinda. Hautaenenda sasa kutafuta habari all over. Utasimama ukijua, hey, muumba wa mbingu na nchi mimi amenipenda. Mimi. Mi. Amen? Mimi. Unajiambia, oh, mimi. Ukisikia kuko mimi napendwa. Ukiangalia hakuna watu wanakutembelea. Unabisha mahali, ufunguliwi ng'o. Unawaomba hii, hawakupatii ng'o. Unatafuta pande hii, huoni ng'o. Kuwa ukikumbuka mwenye hizo zote wananinyima amenipenda. Amen. Mwenye hizo zote wanaringa nazo ananipenda. Si yeye ndio muumba wa mbingu na nchi na kila kitu ambacho kiko duniani? Yeye si ndiye alisema kiwe na kikawa, na niye mwenye kuumba mwanadamu. Tena urudi uone ni kana kwamba uko upweke. Amen. Bwana asifiwe. You're not alone. Aliupenda jinsi hiyo, akaupenda ulimwengu, akapeana mwana wake wa pekee, ati yoyote atakayefanya nini? Atakayemwamini yeye asije akanifanya nini? Akapotea, lakini awe na uhai wa milele na milele. Biblia inaniambia alisema ni baraka hapa na mwishowe uhai wa milele na milele. So wacha kuona ni kana kwamba mahali umefika ndio mwisho. Bwana asifiwe. Anangoja uelewe ya kwamba amekupenda, uanze kuchukuanga hatua za imani. Amen. Walipoelewa anawapenda, haikujalisha kile kilikuwa mbele yao. Hawakuwa wakishtuliwa na chochote. They used to take steps of faith. Na saa ingine walikuwa piga magoti wanauliza Mungu, tuenende ama tusiende saa hii? Tuchukue ama tusichukue saa hii? Baba anawaambia sio saa hii, ama anawaambia enendeni, adui wako mkononi mwenyu sasa. Na bado hawajaenda Vita, lakini anawaambia already adui yuko wapi? Mkononi mwenyu nishawapatia. Na hakika wakienda wanaenda na wanakanyaga adui na wanakuwa wa kushinda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kwa nini unataka kufikiria huyo Mungu aliyetembea na wale wa zamani sio yeye mko naye siku ya leo? Bwana asifiwe. Shida ni kwamba wewe huoni ni kana kwamba yeye amekupenda. Huelewi kupendwa na Mungu ni kusema nini. Ikiwa unaelewa kupendwa na mwanadamu na niguo twiyendithirie kũrĩ andũ. Amen. Twiyendithagia kũrĩ andũ gũkĩra ũrĩa twiyendithagia kwĩ Ngai. Nĩ ũrĩ wona ũguo? Bwana asifiwe. Ni kweli. Hata huwezi taka mkosane na leo siendi church. Hawa. Haya. Ndio maũndũ mothe. Mangĩkanjũkĩrĩra ĩ ihinda rĩakwa. Yes. Because wewe unaona wale na hujui wanaweza fanya wakupende hata wajipatange kwako hata bila kuitwa. Amen. But tumezoea kutafutilia huo upendo. Na kama unajua kuna kupendwa na mwanadamu, basi jua kuna upendo zaidi ambaye umezidi huo wa mwanadamu. Praise the name of the Lord. Upendo zaidi ambaye yeye hata akapeana mwana wake wa pekee. Tukaenenda kidogo katika neno in 1 John chapter 3. Yes. John 1, 1 John chapter 3. 1 John chapter 3, what does it say? Chapter 3. Number 3. First verse. Soma tu kwa Kikuyu.
Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũũĩ, nĩ ũndũ o nake matiamũmenyire.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ationee hiki.
Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũũĩ, nĩ ũndũ o nake matiamũmenyire.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tazama. Watu wa dunia tukaremwo nĩ kũmũmenya. Nĩ kũremwo tũremetwo. Ona rĩu nĩ kũremwo ũremetwo. Na nĩkĩo ũtarĩ ũramenya wendo ũcio ũrĩa ũhana igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Simamia hapo kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani aliyofanya nini? Aliyotupa Baba. Think about it. Ni upendo aina gani? Behold what manner of love the Father has bestowed upon us. What manner of love? Sio love kama ya mwanadamu. Mwanadamu one time amekupenda, the next minute. Tumehubiriwa hapa asubuhi. One minute yuko, the next minute amekuacha na ameenda, si ndio? Si tunaona hata wana divorce. Si tunaona hata wanapigana, hata visu wanachukuliana. Ai, mtu amependa mwingine kweli anaweza mdunga na kisu? Bwana asifiwe. Haleluya. No. But see, this is love ya wanadamu. Hebu angalia, tunaambiwa oneni, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba. It's not a joke. Bwana asifiwe. Sio jambo kidogo, ndugu na dada. I want you utafakari huyu Mungu. Si jambo dogo hivyo wewe unafikiria. It's not a light thing. Ni upendo kweli. Ndugu na dada, Mungu amekupenda. Na anataka ukumbuke na uelewe amekupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka uelewe na ukienenda nyumbani ya kwamba amekupenda. Biblia yenyewe inasema ya kwamba kuguza kamoja kahapa ni kama kuguza nini? Mboni ya jicho lake. Wewe usahau hivyo.
Hakika hata mtoto saa ingine akigusa jicho by mistake, mtu ujipata umegonga mtoto, ai huo yakadeura ritho. Ile si huo. Hakika na unafanyanga mara moja bila kujua, ni katoto kadogo kakuwa na shughuli, akakuwa kanataka kukudunga jicho. It's a mistake. But because wewe umejipenda, reaction yako ni kwa ah. Haleluya. Bwana asifiwe. Because umejipenda. Hivyo ndivyo mtu huwa amejipenda. So much so that kuguswa kwa jicho huwa una react haraka. Bwana asifiwe. Naye akasema wakuguza kamoja. Mwambie huyo ako nyuma yako wewe. Aya, mwambie vizuri wewe. Bwana asifiwe. Ufanye huyo ako mbele wewe, ni wewe unaambiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba wakuguza wewe. Ule ambaye atakuguza wewe. Hata kama unatembea kwa njia unaonekana watu kaka jitu kana shika. Kajitu tu hivi. Unajua kuna mtu hata atakusalimia shule. Ukaitwa ni gatumia kage ni ndimenyo tuga ni gatumia. Ni kweli ni gatumia. Lakini Bwana anakapenda. Bwana asifiwe. Katika siana kingine tu sijui ni mgani tunasema msichana mwingine, kuna wale tunaita msichana, kuna wale kasichana. Haleluya. Sasa itategemea, tunaangalia na tunapima, sisi upima. Asipokuwa na kitambi hivi. Mwanaume mwingine pale, wacha aje na katambi hivyo na suti. Huyo ni mtu. Haleluya. Lakini wacha awe anaonekana tu hivi hivi. Mtu ananisumbua pale wa kitambi, mzee unasemaje? Haleluya. But Jehovah God, the God who was Alpha Omega, mwanzo mwisho, Mungu aliyekuweko na Mungu ambaye atakaye kuja, hachagui. Alipenda ulimwengu, amekupenda. So usijipime hivi uone wewe ni kitu tu hivi hivi. Usije ukajidharau, ndukanenyarare, ndukanemene, ndukanenyiwe kana wethime uigue you're nothing. Hapana. Usije ukajipima ukajiweka mahali na kaa kitu kitu hivi hivi. Tembeanga ukiwa umeinua kichwa juu, juu ya kwamba Baba amenipenda. Hata kama sina mkate leo, kesho mkate nakula. Haleluya. Hata kama siendi kununua, unajua kuna mtu anaweza simamanga hapa aseme, watu kutoka kanisa wanaenda kukula machips pale Quickmart. Wacha Quickmart. Utatuenda Two Rivers. Wao wanaenda quick, wewe utakuwa ukienda Two Rivers. So usijaribu kujipima na wao. Usijipime na mtu mwingine, jipime na baba yako. Amenipenda. Ni mwenye kila kitu, mwenye hii dunia. Wacha nikuambie, hautaongea na yeye mwezi mmoja, mwezi mbili, ukimwambiaga asante kwa upendo. Na mimi baba najua hii situation iko, ikifika next year sitakuwa hivi. Umwambie hivyo miezi mbili, asibadilishe maisha yako. Urongo mbaya. The moment umeelewa na umeanza ku acknowledge na kumwambia Baba ni asante kwa kunipenda, asante kwa kutuma mwana wako wa kipekee ili anifie msalabani, niwe wako kweli. Hakika hiyo upendo ambaye iligharimu mtoto wako ndio umenipenda nao Baba, najua all will be well for me, yote yatakuwa sawa kwangu. Amen. Bwana asifiwe. All will be well. Jana nilikuwa nasoma kuhusu huyu mama ambaye Elisha alikaa kwake na akawa alikuwa akitembea kwake na akaingia na akatoka. Siku moja Elisha akauliza huyu mama tumfanyie nini? Ya, akasema, hata mama mwenyewe alisema, mimi niko sawa. Biblia husema she's a well of woman. Kwa hivyo alikuwa tajiri, ako sawa yeye. Kwa hivyo kuombewa ati utajiri haikuwa ni issue. Mjakazi wa Elisha ndiye alimwambia huyu mama hata kama yuko sawa, because walikuwa shasema ajengewe mahali awe akipita pale analala, sio? Mjakazi akamwambia kama huyu mama yuko sawa, hana mtoto. Amen. Bwana asifiwe. So Elisha akamwangalia ule mama akamwambia, mwaka huu, mwaka ujayo wakati kama huu utakuwa umebeba mtoto wako. Amen. Na ikatimia vile mtumishi wa Mungu aliyenena, maana wale hutembea na Bwana neno huwa hai katika vinywa vyao. Bwana asifiwe.
Na wakati ambapo mwaka ulifika na akapata mtoto, ilisemekana ya kwamba kuna wakati ambapo ule mtoto alikuwa aligonjeka. Na wakati mtoto aligonjeka, ule mama akatumiwa na mume wake na akafa. Kufa yeye akakimbia kutafuta mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anajaribu kumwambia warudi na mjakazi wake na aende na bakora yake akaekelee mtoto, akakataa. Akamwambia, na saa hiyo akiulizwa na mume, kwa nini unaitisha punda, anasema all is well. Hasemi mtoto amekufa. Na akipatana na mjakazi wa Elisha, maana aliamua kuje amuulize, juu amemuona akija kama kila kitu iko sawa. Yeye alisema all is well. Hakuna wakati aliambia mtu yoyote ambaye ni kubaya mtoto amekufa. Aliendelea na kusema all is well. Yote ni sawa. Yote ni sawa. Yote ni sawa. Mpaka alipokuja kwa mtumishi wa Mungu. We, nilikuwa nimekuomba mtoto. Unajua huyo mama mimi alinishtua. Ya, ni kweli si hakumuitisha. Hakumuitisha. Ukienda usome hakumuitisha. Lakini wakati mtoto alikufa alienda akamuuliza. Na watu wote wanamuuliza iko sawa? Kila kitu ni sawa. Kila kitu ni sawa. Wewe alipokuja mbele ya mtumishi wa Mungu akamuuliza ni nini, juu hata yeye mwenyewe Elisha anasema Mungu amemficha. Mungu alikuwa hajamfunulia Elisha. Kuna mambo saa nyingine Mungu huficha watu wateule wake ama watumishi wake. Akasema Mungu amenificha. So hakujua mtoto amefariki. But alipo face Elisha alimuuliza, mimi nilikuwa nimekuitisha mtoto. Hallelujah. And I think that particular time Elisha akaelewa kuna hatari, mtoto ni mgonjwa. I mean, kuna kitu mbaya. Because aliposema alikuwa amemtuma huyu kijana mjakazi wake waende na yeye, huyu akakataa. Elisha hapa akajua sikupoa. But my point is this. Huyu mama alisimama na ujasiri. Hakukubali mtoto akufe na aende. She went back. Mahali alibarikiwa, yule mwenye kunena mtoto kwa hiyo boma arudi pale huyo mtoto aishi, because yeye ndiye alisema. Amen. Bwana asifiwe. So some of these things sisi hufundishwa na wale ambao walitembea na Mungu mbeleni. Tuko supposed nasi kufuata, kuiga vile wale walitembea. Na kwa nini nimesema hiyo story? Ni kwa sababu wakati mwingine yale unapitia wewe moyo wako uinama, badala ya urudi kwa yeye ambaye alikupenda. Amen. Ambaye alituma mwana wake wa pekee. Tumeambiwa, behold what manner of love the Father has bestowed upon us. Ene wendo utari ati oyo. Bwana asifiwe. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Sio pendo ndogo. Ti wendo munini mware, ti wendo munini moro. Bwana asifiwe. Sio mchezo hivyo unafikiria. Brothers and sisters, it's not just mchezo. It's deep love. Ni wendo mũrikĩru gũkĩra ũrĩa wewe wĩciragia. It is deep. Ni upendo ambaye wewe mwenyewe huwezi elewa. Na kwa hivyo rudi kwa huyo mwenye kukupenda. Huyu mtoto alipozaliwa, finally alipokufa, alirudi kwa yule ambaye alinena mtoto. Amen. Na kwa watu wengine wote aliwaambiaga ni sawa, ni sawa. But alipofika kwake, we, I didn't ask for a child. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo, in other words, we elewa, I want my baby back. Wewe ndio ulileta mtoto kwa hiyo boma, arudi. Amen. Bwana asifiwe. Nasi siku ya leo, hebu tukaelewe, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Let us ponder, let us think. Hii ni upendo aina gani? Ni upendo deep. Wacha kuconcentrate na vita, wacha kuconcentrate na vitu inaendelea, wacha kuconcentrate na adui, wacha kuconcentrate na vile wanakufanya. Mwenyewe si amekwambia vita ni yangu, kujilipishia ni kwangu. Unaweza ona adui, anaweza ona ni kama amekumaliza ama amekushinda na acheke. Ndaraugaga, ndareciragia, we cheka. But I know ule mimi ulilia, nitarudi tu kwake.
Nimeelewa amenipenda. Mtoto ambaye amependwa na wanapendana na mzazi wake, sio shida hapo kwa mzazi. Ushaona kuna mtoto atokangi karibu na mzazi? Hata wale wengine wakiwa na vituko, there is a child who never leaves the father's side. Bwana asifiwe. Na huyo mzazi hata aitishe nini kwa baba, baba hujipata anamfanyia na anampatia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wengi hata washajua siri ya huo upendo wa Mungu wa baba yake. Children of God, wacheni tuelewe ametupenda. Nataka ujue amekupenda. Wacha kuangalia uzito, anaujua. Bwana asifiwe. Si yeye mwenyewe amesema hata kabla uniombe ninajua kile unahitaji. Si ametuambia hivyo katika maandishi? Hata kabla umuombe, he knows everything. So start acknowledging that love. Anza sasa kusema asante kwa kunipenda Baba. Mimi tu nitashukuru. Hakika nimekwisha elewa sasa. Huu upendo sio wa kawaida. Huu upendo sio mchezo. Huu upendo hamna jambo linaweza linganishwa nalo. Na hakika Baba umesema wa kuniguza ni kama kuguza mboni ya jicho lako. Na asante Baba kwa sababu nimeelewa. Wakiniguza uta act. Amen. Wakiniguza wewe utatenda. Wakiniguza utanipigania. Vile utapigana sijui. Kuna wengine unajua ni dangerous kucheza na watu na watoto wa Mungu Baba. Yeye mwenyewe amesema, touch not the anointed of the Lord, do no harm to his prophets. Siguze mafuta ya Bwana ama kwa nabii wake usiwafanye chochote kibaya. Na saa ingine yeye mwenyewe ukasirikia hao hao watumishi, anakasirikia hao hao nabii, lakini hajakwambia wewe wapige, hajakwambia wewe upigane na wao. Haleluya. Kitu cha Bwana ni precious. Haleluya. Wewe ni wa dhamana. Usiguze. Anarudi anakwambia battle is not yours. Bahati yako. Na nimeshaona Mungu akipigania na njia ya ajabu. Wengine hata kufa. Wengine hata kuisha. Upendo wa Mungu sio mchezo ambaye amekupenda nao. Halo? Bwana asifiwe. Upendo wa Baba sio kitu kidogo hivyo wewe unafikiria. Amekupenda na upendo kuu. Haleluya. Na ndio anataka tuendelee na kukumbushwa. He loves me so much so ya kwamba akatuma mwana wake wa kipekee. Ati ni upendo. Ni pendo la namna gani aliyotupa Baba. Inaendelea na kusema nini hiyo verse? Kwamba tulikuwa verse 1.
Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte.
Na niguo tutuĩkĩte. Niguo tutuĩkĩte. Wewe ndio utuĩkĩte. Because kama unaitika mwana wa Mungu kabisa. Haleluya. Then uoga haitakuwa ndani yako. Soma kwa Kiswahili.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Bwana asifiwe. Na ndivyo tulivyo. Na ndivyo tulivyo. Nini? Kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na hivyo ndivyo tulivyo. Wewe ni mwana wa Mungu? Ni swali nakuuliza. Wewe ni mwana wa Mungu? Unajua kweli wewe ni mwana wa Mungu? Hallelujah. Because as long as wewe unajua wewe ni mwana wa Mungu, jua one thing. Hakuna siku ulimwengu utajua hivyo na haujajua hivyo. So usione ni kama kitu kubwa. Saa ingine hata ukiona vita ikikuja kwa wingi, adui wamekuinukia, wachana na hiyo because hawajui. Lakini wewe unaitika mwana wa Mungu. Na kwa sababu unaitika mwana wa Mungu, Baba atapigania mwana wake. Baba atalinda mwana wake. Baba atabeba mwana wake kwa mkono wake. Halo? Bwana asifiwe. Na kwa sababu imesemekana ya kwamba na hivyo ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii hatutatambulikana na ulimwengu. So wacha kutaka kutambulikana na ulimwengu. Wacha Niĩ ndĩ pastor, niĩ oh. Haleluya. Sio hiyo. Mwenyewe atajiprove. Mwenyewe atajionyeshana kwangu akiwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa maisha yako ataoneshana uaminifu wake. Atakupigania, ataendelea tu akikuinua slowly by slowly. Wewe mwenyewe unajipata ukijiuliza, haya, hata ni mimi wanaona hivyo, unaanza kuona haya because mahali anakuchukua na kupeleka, hata wewe mwenyewe hukuona hivyo. Si bado amesema anakutoa katika mavumbi, anakukalisha wapi? Na wafalme. Bwana asifiwe. Kutoka kwa mavumbi anakuketisha na wafalme. Praise the name of the Lord. So this is it. Wana wa Mungu. So this is the point, children of God. This is it. Bwana asifiwe. So tuchukueni jukumu ya kuelewa ametupenda. Bwana asifiwe. Tuchukueni jukumu ya kujua ametupenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So if we look, tukienda tuangalie katika Warumi 8. Let us look at Romans 8. Warumi 8. Warumi 8. If you are there. Romans 8. Let's read from 36. Romans 8. Let's read from 36. Are you there? Romans 8 from 36.
O ta ũrĩa handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika kana monene ma na gũkũ igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩriku kĩa iria ciothe ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wĩna Kristo Jesũ witũ.
Yes. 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 Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu soma, hebu soma tusikie.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Eh? Yes. Yes.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen. Bwana asifiwe. Kama vile nini ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa machinjo. Bwana asifiwe. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi na kushinda. Hata kama tunapitia nini, hata kama kuna nini, wacheni tuelewe siku ya leo, wana wa Bwana. Bwana asifiwe. Hata kama unapitia nini, wala unaona nini, ama kuko vipi, jua ya kwamba tunapitia yale kama kondoo wa machinjo. Hiyo ni normal kwa yule ambaye anaitika mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Usione ni kana kwamba unapitia jambo kwa hivyo sasa wewe ni different. Ama uangalie mtu uone huyu anakaa vizuri, ni kama alitoka hapo ama akashuka kutoka mbinguni akiwa vile yuko. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba kila mtu hupitia stage yake na jaribio lake tofauti. Amen. Na hakuna mtu hupitia jaribio kama ule mwingine. Na jaribio lako mimi siwezi, jaribio langu wewe huwezi. Bwana asifiwe. Hatuendi the same, hatuko the same. Kuna mwingine ni mwepesi sana moyo, na ndio unaona wengine wale wepesi, mtu Akienda hata anajua, na sijua anajua waende wapi, hawaelewi, hawaendi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na kuna ule hata akipitia nini, hatashtuka, atarudi tu na amejikaza. Hata kama na huko ndani kuna ugua, kuko na uchungu, atang'ang'ana na mpaka atapenya na atatoboa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kunayo kujaribiwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi kushinda kwa yeye ya nani atupendaye, aliyetupenda. Haushindi kwa sababu atuko na nguvu, haushindi kwa sababu umejua sana kushinda wengine, haushindi. Sisimami hapa leo nikupe testimony ya maisha yangu kwa vile nilijua hayo nilikuwa napitia nikimuulizanga Mungu, na si neno yako imeniambia hivi, basi nataka hivi.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Yes.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen. Bwana asifiwe. Kama vile nini ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunawawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa machinjo. Bwana asifiwe. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi na kushinda. Hata kama tunapitia nini, hata kama kuna nini, wacheni tuelewe siku ya leo, wana wa Bwana. Bwana asifiwe. Hata kama unapitia nini, wala unaona nini, ama kuko vipi, jua ya kwamba tunapitia yale kama kondoo wa machinjo. Hiyo ni normal kwa yule ambaye anaitika mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Usione ni kana kwamba unapitia jambo kwa hivyo sasa wewe ni different. Ama uangalia mtu uone huyu anakaa vizuri, ni kama alitoka hapo ama akashuka kutoka mbinguni akiwa vile yuko. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba kila mtu hupitia stage yake na jaribio lake tofauti. Amen. Na hakuna mtu hupitia jaribio kama ule mwingine. Na jaribio lako mimi siwezi, jaribio langu wewe huwezi. Bwana asifiwe. Hatuendi the same, hatuko the same. Kuna mwingine ni mwepesi sana moyo, na ndio unaona wengine wale wepesi, mtu akienda hata anajua na sijua anajua waende wapi, hawaelewi, hawaendi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na kuna ule hata akipitia nini hatashtuka, atarudi tu na amejikaza. Hata kama na huko ndani kuna ugua, kuko na uchungu, atang'ang'ana na mpaka atapenya na atatoboa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kunayo kujaribiwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi kushinda kwa yeye ya nani atupendaye, aliyetupenda. Haushindi kwa sababu atiko na nguvu, haushindi kwa sababu umejua sana kushinda wengine, haushindi. Sisimami hapa leo nikupe testimony ya maisha yangu kwa vile nilijua hayo nilikuwa napitia nikimuulizanga Mungu, na si neno yako imeniambia hivi, basi nataka hivi, si neno yako imesema hivi. Kama vile niliwaambia siku nyingine, nilimuuliza, na si wewe Baba ulisema umeumba na umepatia Adam kila kitu umeumba, na sasa hii yote ni yetu. Bwana asifiwe. Na kwangu Baba hata hakuna hii, hakuna hii. Baba, si wewe ndio umenena? Na niliwaambia mimi nilienda napata mtu wa kioski anaanza kuniambia we, na sasa ile kwako hakuna kitu, mama wago kuwa ukiwaambia wanapita hata saa ile umeshelewa kutoka kazini, wache wachukuage kitu wanapika, wasitokage usikutake kazini wajapika. Nikamuuliza Njoroge kao kwa bidagia. Wewe ukopesha Njoroge? Akaniambia what? Akanifungulia kitabu hapo. Ananiambia hawa Wahindi huku. Angalia huyu 3000 kwanza hakunipa, huyu sijui ngapi. Namuuliza what? Siku hiyo hiyo na nilikuwa nimetoka na hapo Mater Hospital, nilikuwa nimefanywa ka slight operation hapa. Bado nilikuwa job then. Nilikuwa naenda karibu nitoke kazini. So nikatembea hapo nikapita, na siku hiyo sikuwa na ine, sijabeba siku hiyo hapo kwa Njoroge. Basi sahi hebu niongeze hata na hii na hii. Kaenda nayo nyumbani. After that nikawaambia msije na ilikuwa ni mboga, nyanya, waru, mboga hivyo peke yake. Akawa mpaka na siro karibu kae kasupa. So tukua tukikosa, tulibeba hapo mpaka wakati ambapo Bwana sasa aliona imefika mwisho, na by the time nimlipe, hakika wacheni niwaambie wana wa Bwana, nimlipa 7K. Kwa imagine 7K, kwa na 7K za mtu wa kiosk. Bwana asifiwe. Mpaka wa leo yeye utuma ule alikuwa neighbor ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Nikienda mikutano saa nyingine za pensioners, naambiwa we hujapigia Njoroge simu, anataka umuongee. Na I called him na tukaongea juzi. Bwana asifiwe. Bado yeye unikumbuka na bado si wa marafiki. Praise the name of the Lord. Lakini point is Bwana asifiwe. So katika kuomba Mungu Baba, wakati umeanza kuelewa amekupenda, ongea na yeye kulingana na vile neno lake limesema. Na nikaripitia watu hapa Monday, usiwe ukiomba ombi vile ulisikia mimi nikiomba. Amen. Kama ulisikia nikianza ombi hapa, Mungu Baba hivi hivi hivi, na wewe ukisimama tena uanze kumuomba hivyo hivyo hivyo, wewe huombi ombi, unaimba wimbo ama una repeat chorus yangu, na hiyo itoki ndani ya moyo. Halo? Usiwe ukiomba Mungu vile ulisikia mtu mwingine anaomba, because he won't hear you, because huombi, humwambii. Hebu nikuulize, wakati ambapo unataka kuongea na mtu, wewe ungoja usikie vile mtu mwingine aliongea ndio muongee? Eh? Wewe ungoja kama tulikuwa tumeongea na Peter, sasa utangoja usikie vile tuliongea ndio zile maneno tuliongea na Peter na wewe uongeleshe Peter. Si wewe utoka tu maneno kutoka kwa kinywa chako, kwa akili yako na kutoka kwa moyo, na mna converse vizuri na mnasikizana, si ndio? Hivyo ndio Mungu Baba ambaye amekupenda anataka. Na ndio yeye husema come reason with me. Amen. So that hata kama ni ugonjwa, hata kama ni problem gani uko nayo, muulize Baba, si umesema hivi katika neno lako, umenipenda na ukatuma mwana wako wa kipekee ili abebe mauzito yangu, shida yangu, ubaya wangu wote. Na kwa sababu hivyo ndio Baba ulisema, mimi nimekuja mbele yako leo, angalia ile shida ninapitia, angalia uchungu ambaye niko nao, angalia ugonjwa ambaye Baba unanisumbua. Wewe Yesu ukasema ulichukua uzito wangu, magonjwa yangu, ukaenda nayo msalabani. Amen. Baba ukaniambia yote imeisha. Hata na mimi leo nimekataa hii Baba, ninakubali na nimeagree na ikwishe. So umekuja na yeye ukareason, si ndio? Mumereason. Praise the name of the Lord. Mumekubaliana. Na hivyo ndivyo kuomba Mungu. Usijaribu kutafuta maneno. Tumekuwa na hiyo sickness ya praying the words I heard somebody else using is wrong. Hata kama utamwambia sentence moja imetosha. Amen. Imetosha. Lakini usitafute maneno ya mwingine. Hivyo sio kuomba. Kuomba ni kuaranĩria, kureason, kuteteshana. Praise the name of the Lord. Maana ni kukupenda, alikupenda. Na kwa hivyo katika huo upendo tukumbukeni ya kwamba alitutendea mambo makuu, akatutenganisha na hayo mambo yote. Juzi nikakumbuka jambo moja. Yesu alipoenda msalabani alisema nini mwishowe? It is finished. Alipokuwa mlimani, alipokuwa pale mlimani akimuomba Baba, alimuomba Baba akamwambia nini? Amuondolee nini? Alimwambia amuondolee nini? Kikombe. Baba hakuondoa, hakumjibu. Mwishowe akasema nini? Nevertheless, mapenzi yako itimie, si ndio? Na msalabani akasema it is, hallelujah. What is finished? The cup. He has drunk the cup. Amen. Hilo jambo nilifikiria juzi nikasema, oh yes, thank you Lord. Thank you Lord. In fact peke yangu nilianza kusema thank you Lord. Ni nini hii alisema it is finished? Because alisema it is finished. Mlimani akamwambia niondolee kikombe. Akamwambia basi kama uondoe nitakinywa, sawa. Na sasa alikunywa kikombe, mijeredi, kupigwa, kudhihakiwa, akapigwa misumari, kisu, panga katika ubavu, damu ikatoka ya maji, damu na maji ikatoka kutoka kwa ubavu wake. Everything that was supposed to be done to him was done. Ikiambiwa ni wewe, ni wewe. Akisema ni wewe, ni Nitore. Hallelujah. Tukataeni kunywa drop hata moja. Praise the name of the Lord. Tukataeni kunywa drop hata moja because nothing was left. No drop was left. Not even one. Praise the name of the Lord. Not even one drop was left in the cup. And that's why Jesus said it is finished. Usikubali kunywanga kadogo unasema ni sawa tu, labda Mungu anataka nisafe. Hataki. Hajaniambia anataka usafe. Mi hajaniambia ninataka nisafe. Anataka nikumbuke amenipenda. Akarudi akaniambia come and reason with me. Kwa hivyo nikiona narudi, Yesu ulinipenda na ukakubali kukuja na ukachukua magonjwa. Hii Baba sio yako, nimekataa. Utaendelea hivyo mwezi mzima na hiyo kitu isiishe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Let us agree it is finished. Lakini katika mambo hiyo tumefika wapi brother Kiswahili? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua. Umesoma hayo namba 38.
Bado. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Na unajua, ngoja kwanza. Unajua ni kushinda. Kwa hivyo hutaniambia hakuna kitu itakuja kwa maisha yako, hatutakuwa ukienda nywe. Kuna jambo itakuja, lakini utashinda. Kuna kushinda. Kwa hivyo usionake jambo hapo uzito ndani ya maisha unasema Mungu amekuondokea. Ni wewe utashinda. Na utashinda kwa ajili amekupenda. Amen. Yeye ndiye atakupatia nguvu ya kushinda. So useme hakuna uko supposed kupatwa na kitu, sasa nimepatwa nimeondokewa na Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Tunashinda kwa ajili ametupenda. Na kwa sababu amekupenda lazima utashinda. Amen. Lazima utafanya nini? In the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Na anasema nini?
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo
Wala mauti, wala uzima, wala malaika, hata wenye mamlaka, yale yaliyopo sasa,
wala yatakayokuwapo wala yenye uwezo
hata itakaye kuja, hata ikiwa na uwezo aina gani, wala yale yaliyo juu, hata huko kuzimu,
wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza
doesn't matter what it is, hakitaweza nini?
kukutenga na upendo wa Mungu
It will never separate you from the love of God, eh?
ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Iliyo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna jambo, nothing, hakuna kitu imepewa permission ya kukutenganisha wewe na Mungu. Hakuna jambo limepewa permission ya kukutenganisha wewe na Mungu. Si shetani, si nani, si mfalme, si king, si nani, hata awe wapi, ama awe na nani, ama iwe maroho, mapepo, ama iwe nani ama nani. Hana ruhusa. Ni wewe peke yako unaweza jitenganisha. Wewe peke yako usipojielewa, usipojijua. Praise the name of the Lord. And that is why yeye huwa amekupatia wewe hiyo jukumu ya kudecide. The decision has to come from you. Amen. That is why yeye hupatia mtu nafasi ya kumkubali na kumkubalisha aingie ndani ya maisha yake. And the moment umemkubalisha, he takes control. Sasa ni wewe huwa ukienda ukishinda. Uende ukishinda because that ameweka ndani yako. Na ushindi kwa sababu ni wewe, ushindi kwa sababu umetenda mema, ushindi kwa sababu ya vile wewe uko perfect, ushindi kwa sababu wewe tumefanya vizuri kushinda ule mwingine. No, hatiri udhibu. Hakuna. No, Biblia inaniambia hakuna mtakatifu. No, not one. Hakuna hata mmoja. Hata ukiniona hapa hakuna utakatifu. Sijasimama hapa ati mtakatifu niko nao. Amen. Mimi ukosea every minute. So sina utakatifu, lakini nina shida kwa ajili ya upendo wake Yesu aliye ndani yangu. Amen. Ule ambaye alibisha nikamfungulia, ndio maana mimi nashinda. Nazo hizo mapepo, huyu ambaye anajisikia nimetonga, huyu anajisikia yuko juu sana, amejua kina nani, anajua nani ako na connection wapi, hata nitenganisha mimi na upendo wa Kristo. Na hata kuonekana kaliko kajitu tu hivi hivi, lakini hawezi nitenganisha. Itafika Wakwa akianguka, wachani na huyo mama, wachani na huyo mtoto. Amen. Because huo upendo ambaye Baba amekupenda nao ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Lakini tusisahau ni kushinda. So si kusema ya kwamba utapatana na jambo ama na pingamizi ya aina fulani uogope. Amen. Don't fear. Don't fear. Biblia imesema do not fear, maana ukiogopa nitakuaibisha. Amen. Wale uogopa ndio huaibishwa. Amen. Anataka tusimame na ujasiri nikijua mimi ni wa nani. Mara nyingi nauliza, wanataka kuniambia mtoto wa President Uhuru anaweza tembea hapa akiogopa? Na ni president wa dunia, mtoto wake hapa atembea hapa akiogopa ngena? Hata tembea akijua hapa untouchable. Security iko huko huko, hata kama iko barabarani, kuna ingine imeangalia hivi vile kanatembea, jaribu tu kuguza. Ogo rekodi uko menya mtu jipata amebebwa juu juu. Na utajua kule wametoka na hawakuwa hapo. Amen. Bwana asifiwe. Hata wakienda kule wataenda, hata aende outing na aende maingie na uchanganyike disco na watu. Kutakuwa tu na wako huko tu katikati. Ni huyo tu anachunga. Hata drinking huwezi kuwekea. Hii mnachezanga. Na alafu na huyo ikiwa wa duniani anaweza chungwa hivyo na wewe. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Kila unapitia kataa leo. Yesu ulikunywa msalabani kikombe ukamaliza. Ukasema it is finished. Sikunywi mimi. Sikunywi ile wewe ulimaliza. Unless kuna kitu ulibakisha kidogo Yesu, nitakunywa. Lakini kama ulisema it is finished, for me it is finished. In my life, kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa kila kitu ambacho ni changu. Mwambie Baba, ninajua imekwisha. Na hata kama ni hii kwa hapa inaonekana kama mzigo, najua mimi nashinda. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimameni wana wa Bwana na ujasiri. Tujue ya kwamba namba 38, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yaliyokuwepo wala wenye uwezo wala aliye juu wala aliye chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa nani? Wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Tutoke ndani ya nyumba tukijua sisi tumependwa. Tuondoeni uoga, tuondoeni kutetemeka, tuondoeni mzaha na mchezo kutoka siku ya leo. Tembea ukiwa na kichwa chako juu. Hata ukipatana na adui akwambia kila anakwambia, cheka tu ukijua kuna utanitenganisha. Amenipenda. Wewe amenipenda. Ukijua hivyo na yeye akiona unajua amekupenda na unajua anakulinda na anakuhifadhi, utakuwa ukiona wakiondolewa. Kuondolewa ni kama kuna upepo unavuma. Wow. Unajipata haya. Meile kama ile po. Biblia uniambia utatafuta adui utamkosa. Mtu mtafuta mpaka unauliza haya fulani alienda wapi? Sisi ukaza wengine tunakumbuka wengine. Haya na fulani alienda. Oh, kweli. Lakini those days mtu alikuwa anaona ni adui ambaye amekuweza. Praise the name of the Lord. Situkumbuke tumependwa. Situende nyumbani tukijua tumependwa. Situende tukirudisha shukrani. Tukimwambia hakika Baba umetupenda. Atione ile wendo tari atia. Ngai witũ twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani, hutia rĩake nĩwe Ngai wakwa, ndigekuona nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Because usipoona vizuri utaanguka na utamalizika. Bwana asifiwe. Situfunguke macho na tuelewe kutoka siku ya leo ya kwamba tumependwa, ya kwamba tumependwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Brother, Mungu amekupenda. Sister, Mungu amekupenda. Mtoto, Mungu amekupenda. Wewe ambao umekiri Yesu ni Bwana.
Ndani ya Kristo Yesu. Na Bwana anawabariki.